Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Akhwat al-iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia nantakil min halatin ila halatin ukhra. Tumehama katika mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab na hivi sasa tupo asubuhi kabisa ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Ama mwezi huu ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anasema Rajab ni mwezi wake Allah Jalla Jalal, na Shaaban ni mwezi wake yeye, rehma na amani ziwe juu lake. Ama Ramadhan ni mwezi wa ummati wake. Alhamdulillah. Mwezi huu ni vizuri sana katika kheri zake tuuandame na saum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko hadithi kama mbili hivi. Saida Aisha, hadithi ya kwanza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mpaka tunasema hatokuja kula au hatokuja kuachia kufunga, na mara nyingine alikuwa akiachia kula mchana mpaka tunasema hatokuja funga tena. Lakini hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufunga isipokuwa mwezi huu wa Shaaban. Lakini pia hakukamilishapo mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini hadithi nyingine ilikuwa inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya huyo huyo Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote, katika riwaya illa qalila, katika riwaya isipokuwa alikuwa kidogo tu, katika riwaya isipokuwa kidogo tu. Lakini pia riwaya zingine Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kuna kipindi alikuwa akifunga na akiachia katika hii Shaabani hii, katika hii Shaabani hii. Na tulivyotoka katika Ramadhani hapa, kuna makundi mengi yameibuka. Kuna wanaofunga Rajabu nzima, Shaabani tena nzima na Ramadhani nzima. Kuna kila wakala nyingi. Na iko ile hadithi ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akiulizwa, tunakuona unafunga sana Shaaban, unafunga sana Shaaban, lakini hatukuoni Rajab na nini? Akasema kwa sababu watu wengi wameshughulishwa sana na Rajab sawa na Ramadhani, ina maana hawajashughulishwa na hii Shaaban. Yani baadhi ya watu wanasema hii ni dalili kwamba sasa ina maana hii inaonekana inafungwa sana Rajab, kwamba watu wafunge. Lakini mwezi wa Rajab uliheshimiwa hata na wasiokuwa Waislamu kabla ya Uislamu wetu huu. Watu walikuwa wakiuadhimisha mwezi huu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakifunga Rajab nao wana kauli zao nyingi sana kwamba haijakatazwa na hasa kuhusisha ule mwezi 27 wa Isra na Mi'raj. Wafungaji hawasemi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tufunge, isipokuwa tuliona tu Mtume ile sallallahu alaihi wasallam ile siku ya Ashura ile alifunga kwa sababu ya Nabii Allahi Musa kuvuka ndani ya maji. Na Mtume tabia zake mambo makubwa akiyafurahia kwa kuyakabili na saumu. Pia alikuwa akifunga siku yake ya kuzaliwa kama kusherehekea siku yake kwa saumu, lakini pia alimsherehekea Nabii Allahi Musa. Sasa Musa na Muhammad kwetu nini sisi nani zaidi? Wote zaidi, lakini Muhammad zaidi. Kwa hiyo basi, na baadhi ya watu hufunga mwezi ile 27 kigezo kwamba kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa mbinguni. Nafikiri hakuna shida. Lakini alhasil kilichokuwepo, mwezi wa Rajab haujahusishwa moja kwa moja na ibada fulani na saumu fulani, isipokuwa ni miongoni mwa ile miezi mitukufu. Kwa hiyo watu yale mambo ya kheri wanayoyafanya ni kukazana zaidi. Ama hii Shaabani na kufunga yeye mwenyewe katuonesha. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani tumeingia, na inshallah kheri Mungu akijalia fadhila zake, kesho itakuwa ni yaumul Juma pale Masjidi Songea. Japo pengine hutuba itachelewa, lakini nafikiri hutuba itazungumzia matukufu ya mwezi huu wa Shaabani. Na kwa nini tusizungumzie? Tutazungumzia pia tendo la kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, na kaifia yake, Tumsalie vipi? Kwa sababu ukijua ni mwezi wake, hata wataalamu wanasema ile aya katika Suratu Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, bila shaka ilitelemka kipindi kama hichi. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana. Tuanze, lakini pia ndo maandalizi yenyewe ya Ramadhani. Kufunga ni maandalizi, ni sehemu ya maandalizi ya Ramadhani. Ukijaribu hivi sasa utajua mapema kwamba kumbe mimi nina madonda ya tumbo, wacha nitafute dawa kabla ile faradhi ya Ramadhani haijafika, kwa sababu ile faradhi ya Ramadhani ni faradhi mno kwetu sisi, na ni mwaka unaokuja kwa mwaka mara moja, na wengi tulikuwa nao tokea mwaka juzi walitamani Ramadhani ya mwaka jana wafunge, hawakuafikiwa. Sasa Ramadhani hii inaandaliwa kwa mambo mengi, lakini mchukue nasaha hii fupi katika maandalizi ya Ramadhani. Kuna maandalizi ya kimwili na ya kiroho. Maandalizi ya kimwili na kiroho, hapa lazima tukumbushane. Kiroho siingii sana, maandalizi yake ndio ucha Mungu. Maandalizi yake kiroho kulipa madeni ya saumu zilizopita. Usisubiri mpaka ikaingia Ramadhani utakuwa hulipi tena, tulipe hivi sasa. Hasa kina mama, ni shida mwanamke mwezi mzima afunge bila kuachia. Na huu ndio upungufu wa amali zao kutokana na maumbile yao. Sawa, la tuadina alfaridha. Mtume alisema hawawezi kutekeleza faradhi sawa sawa, lazima wataingia katika kipindi cha period. Tunawakumbusha kupitia fursa hii. Lakini maandalizi ya kimwili ambayo wengi tunaghafilika nayo, kwa sisi wajasiriamali au sisi watafutaji wa maisha wa kawaida, tukumbuke mapema kwamba Ramadhani pia inajitaka yenyewe. Katika masala ya uchumi, wafanyabiashara kuna baadhi ya miusimu wanakaza, wanazuia, vitu vinapanda bei. Kwa hiyo kupitia hii Ramadhani ni vizuri ukaanza kuweka stroke yako, bajeti yako mapema. Kwa sababu Ramadhani vitu vinapanda sana wakati mwingine, na zile shughuli zako za kawaida za utafutaji wa pesa huwezi ukazifanya kwa ufanisi ukiwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu jua likiwa kali utahitaji upumzike, kasi itapungua. Lakini pia nasema bajeti hii kujiandaa na Ramadhani, kwa sababu pia itakiwa Ramadhani upate muda wa kuandaa akhira yako, kwa sababu matukufu yake ni mengi. Usomaji wa Qur'an ndani ya Ramadhani ni tofauti na nje ya Ramadhani. Sasa ikiwa wewe ni mdakatonge, hujaandaa mazingira, huwezi kuzipata juzuu mbili, si mbili, hiyo nusu juzuu huwezi kuipata. Sasa ukiweka bajeti mapema, kama panafaa hata kazini kuaga kwamba kazini kwako wewe ni asubuhi mpaka saa 4 za usiku, na mko maanake kuna kama wale wauza nguo kwenye supermarket, muda wote kasimama, livu yake utla yake ni kwenda toilet na kusali, lakini muda wote yuko hivi. Sasa Ramadhani itakupita, isiwe kama mida mingine, lazima utenge muda wa kufanya ibada. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka vizuri posho yako na kazi yako ni ya sampuli hiyo, basi unaweza ukaomba likizo mapema. Kuna watu wanaomba likizo kwa sababu anaona kipindi fulani atamwozesha mwanae, basi ni vizuri ukaweka bajeti yako vizuri, ukaomba likizo ili kusudi Ramadhani uitengee muda. Hayo ni yangu tu. Ya mwisho sina maneno mengi. Ya mwisho ni kurudisheni katika ile mitishamba yetu. Na hii pia ni sehemu ya maandalizi ya Ramadhani. Hii mitishamba leo nimekuletea pia na dawa ya vidonda vya tumbo, nimeikumbuka sasa hivi baada ya kutaja haya. Lakini pia kuna maradhi mabaya. Haya maradhi haya ni maradhi ya saratani. Ni maradhi ya saratani. Maradhi haya ya saratani kuna dawa zake ziko za sampuli mbili. Hapa tuna dawa nyingi za maradhi mengi. Kuna dawa ya saratani chupa moja kama hivi inaunganishwa pamoja na dawa hii mpya kabisa inaitwa Sayyil Asqam. Hii dawa hii Sayyil Asqam ni katika dawa za saratani, lakini pia kuna dawa hizi hapa za sukari. Tulishasafiri pale, miongoni mwa matatizo upande wa Mombasa ambayo tumeyakuta, tumekuta kuna maradhi mengi sana pale watu wanaugua. Haya maradhi ya mashetani, hadith wala haraj. Sijui kama kuna nyumba itasalimika na vitu hivi, lakini nyumba nyingi sana. Unajua kuona si sawa na kuelezwa au kuhadithiwa. Tumeenda sisi wenyewe, tumekaa takriban miezi miwili, tukienda tukirudi, tukienda tukirudi. Na tulipofika pale tulifanya shughuli za visomo na hatujamaliza. Yaani sisi tunaondoka Kenya, watu wanakuja na tunaambia inshallah wa ila liqa. Siku Mungu akitaka tutaonana tena. See you. Umeona, tutaonana tena siku zingine.
Kwa sababu hatukumaliza kadhia, na watu wengine wakihitaji wakisema sasa, jamanini, mbona mnatuacha, itakuwaje? Ndiyo, hatuwezi ishi siku zote huku, sisi bado tutabakia kuwa Watanzania. Sasa tulichokifanya pale, tuliwahudumia watu, lakini miongoni mwa huduma ambazo tumezifanya, walillahi alhamdu, matatizo ya mashetani, mahasidi, uchizi, uendawazimu tumeyatibia. Ndugu zetu wa Somali na Waarabu wa pale na Wadigo wa pale na kabila kadhaa kadhaa za pale wameathirika na hali hii. Sasa tulivyoondoka kule tuliwaachia athari. Miongoni mwa athari ambazo tumewaachia ndugu zetu wa Kenya, miongoni mwa athari ambazo tuliwaachia ndugu zetu wa Kenya, tumewaachia pale senta ndogo au tumewaachia branchi ndogo au tumewaachia duka la hizi dawa hizi. Mfano, mtu akiwa na matatizo haya ya maibilisi, inshallah kheri pale Kenya atapata. Lakini tatizo la pili ambalo linasumbua sana, tatizo la diabetes au diabetes, matatizo ya sukari pale. Matatizo ya sukari yamechukua place yake. Nimewaona watu katika nchi ya Kenya Mombasa wanaugua sukari, sijawaonapo Tanzania jinsi wanavyougua. Nimemshuhudia mtu ile sukari yake mpaka anatokwa usaha kwenye kucha zinatoka mpaka fizi, jinsi sukari ilivyomaliza. Na nimeshuhudia watu wamekatwa miguu kwa sababu ya hiyo sukari, wanateseka sana. Lakini pia nimeshuhudia watoto wadogo kabisa kabisa, wenyewe wanasema ubwabwa wa shingo haujatoka, wana sukari pale. Sasa sijajua ni design ya mfumo wa vyakula au ni hizo stress na ukali wa maisha na hali, Mungu ndo mjuzi zaidi, lakini wenzetu hiyo kidogo inawasumbua sana. Na ni aghlabu kumkuta mtu asiwe na sukari, yani ni bahati ya mtende. Sasa ni vizuri tuchunge vyakula kabla hatujafikwa nayo matatizo. Kwa hiyo dawa ya sukari pale hivi sasa tumewasogezea dawa hii inaitwa Mradhi Sukari, lakini ilipata kiboko yake ambayo inaitwa Shajaratan Yaqatin. Hizi dawa mbili hizi hata uwe Mtanzania unazipata. Hizi ni dawa za sukari, hizi mtu asizikose kabisa. Lakini pia matatizo ambayo pia yako pale, sababu ya mambo ya hemorrhoid na nini, watu wengi wamepata sana maradhi ya saratani, maradhi ya kensa. Utakuta kuna kensa za kizazi, utakuta kuna kensa za bawasiri, unakuta kuna kensa za prostate, nini, tezi dume. Alimradi kuna mashaka na haya maradhi ya kensa yapo kote, lakini pale niliyaona kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie, awape afya njema. Na sisi ndugu zao wa Tanzania, ujirani mwema, tumeona dawa zinazosaidia na nchi nyingi, lakini tunaambiwa wema anza na jirani yako. Unajua jirani umfikirie mapema. So ukipatwa na jambo wewe pia unakimbilia kwa jirani, jirani moto kwangu unaungua, namna kama hiyo. Kwa hiyo kuna nchi za mbali, za Amerika, za wapi, lakini tumeanza kwanza kuangalia majirani zetu wa Kenya. Pia dawa ya saratani hii ilishafanya vizuri sana siku za nyuma, imepata pia kiboko yake, Sayyi al-Asqam na Aljuruhia. Hizi dawa hizi kwa matatizo ya saratani hizi pia zinapatikana popote ulipo, lakini kwa Kenya kuna mtaa unaitwa Guraya kwa Mwangi Samaki. Guraya kwa Mwangi Samaki, huu ni upande wa Mombasa. Guraya kwa Mwangi Samaki, sogea pale utakuta frame yetu pale, na utakuta ndugu zetu wakitusubiri kwa ajili ya kutupa huduma za zile dawa zote za kiasili, dawa za kisunna, dawa zinazonasibishwa na Qur'an na hadithi, dawa za Sheikh Othman Maiko, ambalo kwa pale Kenya utatumia namba hizi hapa. Utatumia namba hizi ukiwa pale Kenya, ndugu yangu mpenzi. Hizi namba ukiwa Kenya naomba uzipige, unaoneshwa kwa umakini kabisa namba hizi. Hizi namba ukiwa unaoneshwa kwa umakini wa hali ya juu, na mimi nitakutajia namba hizi za Kenya. Namba za Kenya pale unapiga tu kwa simu yako, ima Safaricom, unaandika +254. Na ukiwa pale Kenya si lazima uanze hiyo kodi yenu, unaweza ukaanza tu 074 alafu 2138150. Lakini pia namba nyingine itakuwa ni 057 67 9370. Lakini namba nyingine ya mwisho ukiwa pale Kenya itakuwa 0782612264. Nilivyozitaja hivi, hata ni mtoto mdogo au hata ni mzee atakuwa ameweza kuziandika hizi namba. Ukifika pale Guraya Mwangi Samaki, ukitafuta duka lao hujalipata, basi piga namba hizi. Lakini pia ukiwa popote, uwe Kilifi nyikani, uwe Kilifi mjini, uwe sehemu yote ile ya Mombasa, basi pia unaweza ukapiga, na huduma ya delivery wanayo, watakusafirishia dawa popote ulipo, na bahati nzuri wanayo mapikipiki. Kwa hiyo watachukua tuktuku au watachukua bodaboda, utaletewa huduma ulipo, na kwa kweli wako chap. Ukihitaji huduma wako chap, lakini mbali ya kuwa chapu ni watu wakarimu pia, wataongea kwa namna mzuri na wewe. Na then nikupe dharura. Ukiona kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuna kisichokuwa na emergency. Mambo ya Mungu tu ndo hayana emergency, lakini ya kisisi ya kibinadamu anasema alkamalu lillahi wanuqsan lilmakhluq. Alkamalu lillah, no one is perfect, hakuna mkamilifu katika sekta yoyote, mkamilifu ni Sagodi pekee. Ukiona imetokea dharura, na kupa namba ya Safaricom ambayo namba hii 24 hours 24 saa, masaa 24, haizimwi, haiishi chaji, haizimwi, haina utla, iwe usiku iwe saa, na wala hutolaumiwa kwa nini umepiga saa hizi. Namba hii ni ya Kenya, ni Safaricom, lakini iko Tanzania. Na namba hii ni ya kwangu mimi, kwamba nimepiga simu, shekhe, nahitaji huduma, sijapata, basi nitaingilia kati ili upate timiziwa. Namba hii ya Safaricom umeiona ilivyo, imekaa kama Kimarekani, lakini ya Kikenya hii ni 0 sawa 111 au ni 0 1 1 1 9 3 7 9 6 9. Hiyo ndo namba iliyokuwepo pale, iliyokuwepo nayo mimi huku. Hii inakupa kwa emergency. Kwa emergency utanipigia tu namba hii hapa. Hii ni namba ya Kenya, ni namba ya Safaricom, kama pale umehitaji huduma kule. Lakini nikuongeze namba zilizokuwepo kwa WhatsApp, namba zilizokuwepo kwa WhatsApp, pengine pia ukanipigia, ukahitaji kuongea na mimi kwa WhatsApp. Uko na wifi kule Kenya, karibia kila nyumba, mashallah, wifi ni kitu cha kawaida sana, kuna zuku kule. Basi ukihitaji kuongea kwa WhatsApp, piga namba hizi za Kitanzania, namba hizi hapa za Tanzania, na nazitoa zote hizi. Hizi namba za Tanzania inshallah nitaomba kila kameramani hii picha tu aichukue, maana nikikwambia uanze kuedit moja moja itakuwa shida, au mimi nianze kuzitaja hizi namba moja moja itakuwa pia ni shida. Kwa msaada na maelezo waweza ukanipigia ukanielezea kesi yako na tatizo kadha kadha kadha. Sasa nikakwambia uchukue dawa pale Guraya. Ukifika tu pale tayari una picha yako ya dawa unaohitaji utapatiwa, na dawa hazina tofauti ya vile vima vyake isipokuwa kidogo, kwa sababu utakuwa hujatoa na usafiri, wataongeza pasenti ndogo tu ili kusudi na weye vile vile uwe umechangia usafiri, na tunawaamini sana na hawawezi kufanya kwa tamaa kinyume cha ile ambavyo ilivyo. Kwa hiyo itakuwa amount ndogo tu katika dawa ulioitaka. Lakini pia nitoe angalizo moja au fikra moja. Si kwamba kukupa hizi namba hizi ndo umekatazwa kuagiza dawa moja kwa moja Tanzania. Hapana. Pia unaruhusiwa. Mara nyingine unahitaji dawa, basi pia unaweza ukapiga simu kwamba unahitaji dawa kadha kadha, utapewa kwa bei ya huku, na kitakachozidi labda ni ile labda 500 ya Tawakkal basi au Tahmidi basi. Na dawa hizi za kisuna hizi tunatumia mabasi mara nyingi mawili tu. Tunatumia basi la Tahmid na Tawakkal basi. Ama Tawakkal basi tukikutumia kutoka huku, basi itatoka hapa dawa na itafika sehemu kwa Mombasa inaitwa Mwembe Tayari. Mwembe Tayari pale ukifika utataja jina lako na utaonesha risiti yako. Risiti tutakupatia sisi, kisha utapewa paseli yako, hakuna shida. Lakini kama ni Nairobi, basi utaenda pokea River Road. Kwa hiyo Tawakkal ama Tahmidi kama ni Nairobi. Kwa hiyo zinafika mpaka Lamu. Mpaka Lamu zinafika hizi, unaweza ukapata Malindi, lakini sehemu kama Garissa hazifiki huko Tawakkal. Kwa hiyo ukiwa sehemu kama hizo za Garissa kwa kutoka Tanzania, nafikiri huwezi ukapata isipokuwa utafuatia Nairobi. Nikushukuruni sana kwa kutumia muda wenu, na nizidi kusummarize kitu kimoja ili nipate kufunga jalsa yangu hii. Kubwa zaidi, kuna watu wana dharura, mtu amepata dharura anataka kwenda nje kwa ghafla na safari imemjia usiku, alipanga kuchukua kwetu dawa. Sasa zikisafirishwa kutoka Tanzania atachelewa, basi tumemwekea huduma pale kwa karibu zaidi ili apate kuneemeka na huduma hiyo. Kwa hiyo dawa za pale ndo za huku, wala hazina tofauti sana sana. Na kutaka urahisi zaidi ni kuingia hapo Guraya Mwangi Samaki ukachukua mwenyewe dawa hiyo, pia itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ukihitaji ushauri na maelezo na maradhi, unaweza ukatupigia huku, au ukifika pale waweza ukaeleza unaumwaje, na wao wana jukumu la kutupigia. Kama ile kesi hawajaielewa, basi ikaletwa kwa shekhe bila kucheleweshewa. Kikubwa zaidi niombe tu subira. Kikubwa zaidi naomba niombe subira zenu katika kupeana huduma hii. Mara nyingine kuna mambo yanatokea ni nje ya uwezo wetu sisi. Waweza ukapandisha mzigo, na ninawaambia na watu waliokuwa ndani ya nchi yetu pia. Waweza ukapeleka parcel ya mtu pahala, lakini ndio kishalipia tayari ile sadaka yake, anasubiri matibabu, lakini gari ikaharibika njiani, natokea mara nyingine hivyo. Na mara moja moja waweza ukakuta wamepoteza mzigo kwa sababu ofisini kule nako kuna watendaji wake, ofisi za mabasi. Isipokuwa sisi lazima parcel ipelekwe ofisini, na mzigo sisi tunataka ufike haraka zaidi. Hususan tunamshukuru Mungu tuna wateja wengi. Kwa hiyo tunataka tukimtumia mtu parcel yake kama ya kupokelea wale wapokee, tuwe tumemalizana naye. Kwa hiyo pia ile parcel ikiwa haijafika, sisi wenyewe tukakasirika. Kwa sababu kwa nini tunakasirika? Kwa sababu atatuongezea kazi mtu wa stendi ya basi. Kesho akipiga mwingine atachelewa huduma kwa sababu ya hivi. Kwa hiyo inapotokea tatizo kidogo, basi inshallah tuwe wavumilivu. Na kauli hii hasa watu wa Rwanda na Burundi. Rwanda na Burundi, utashangaa parceli utaituma. Kwa mfano parceli mbili nimezisimamia mwenyewe. Moja ni dawa kachukua mtu mmoja, yeye yuko Marekani, kasema hizi mbili liletewe USA, hizi mbili zipelekwe Burundi. Haya, Marekani imefika siku 3, Burundi wiki ya pili bado dawa hazijafika. Lakini kwa sababu alishaona mbali tumempelekea, kwa hiyo amekuwa na subira. Baadaye sema zikuwa mpakani katika uchunguzi, na ndio inapotakiwa hivi. Sawa? Kwa hiyo inatokea mara nyingine subira hiyo ndogo, na hazitokei mara kwa mara, kwa sababu hata hao watu wa basi si kwamba hawajali, nao hupata riziki kupitia njia hii. Hizi parcel pia wakipata wanapata riziki kupitia njia hii. Na bahati nzuri si vitu tu vya ajabu ajabu. Ni vitu ambavyo vina ukaguzi, ni vitu ambavyo vina jaiz, vinafaa, ni vitu mfumo wa vyakula, ni kama zawadi. Ni kama zawadi, kwa hiyo havina mushkeli wowote, havina shida yoyote. Tuwaombee Mungu wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali katika ofisi zao wafanye vizuri zaidi. Na kwa mfano kama sisi mara nyingi twakataa kukabidhi kwa konda tu, pengine leo kaachishwa kazi, pengine leo hajaingia, lazima amana ifike ofisini. Na kupitia hili sasa utakuta unaweza ukatuma kitu chochote, labda kwa mfano kinaenda Moshi, Ukimpa konda atakwambia 5,000, lakini ukifika ofisini utaambia 7,000 au 10,000. Basi sisi tunalazi tuchukue ile 10,000 kuliko 5,000, kwa sababu ukipotea huu thamani yake itaajibika ofisi. Kwa hiyo kwa upande wa pili, delivery mbali, watu wanahudumikia wenyewe, lakini baadaye tukikaa vizuri kwa uwezo wa Allah.